Mzee Malinyi, habari yako bwana?
Nzuri bwana, habari za kwako bwana?
Mzima kabisa.
Salama.
Hongera za Ramadhani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, ameniamsha mpaka leo Ramadhani ya mwisho na naendelea nayo eh? Pia nafikiri kwa uwezo wake inshallah kesho nitaswali Idi.
Sita zile upigi.
Eh?
Sita zile upigi.
Hazinapigwa kwa sababu tunazungumzia hii Ramadhani tuliokuwa nayo, sawa. Baada ya hii sasa, ukija siku nyingine niulize sita, sawa, umeelewa?
Haya bwana Mzee Mangia bwana, mimi kilichonileta hapa kwako ni kuzungumza mawili matatu kutokana na mechi zilizopita hapo nyuma, ikiwemo Dar es Salaam Young Africans pamoja na TRA, lakini pia mnyama Simba pamoja na Pamba Jiji.
Eh, ndio. Eh,
Na tunamalizia na msimamo wa ligi unavyoendelea kwenye duru la kwanza, maana takriban mechi siku mbili baadaye, I mean Yanga anacheza kesho raundi ya 16 na Simba anacheza Jumapili raundi ya 16, lakini yeye ana viporo ameviacha nyuma.
ndio.
Tukianzia na mechi ya Pamba ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na TRA, mzigo uliisha kwa nunge bila bila kwenye uwanja ambao inasemekana kwamba mnyama aliingia mitini hakutaka kuchezea kabisa. Vipi, tuongelee kwanza kiwango cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na majeraha alionayo, unahisi labda ni changamoto ambayo inamfanya yeye ashindwe kufanya vizuri?
Ah, si changamoto. Mimi nafikiri tu niseme uwazi, na kila siku ndio tunataka ligi iwe namna hii. Unajua ligi kuwa kubwa, sawa, ligi kuwa kubwa, na ndio maana unakuta timu za Ulaya, sawa, hajaliwi mkubwa wala mdogo, ukiingia bato bato unapigwa, nenda zako, huangaliwe Manchester wala we Liverpool wala nani. Sasa ligi ya hapa, shida ya ligi ya hapa inashuka kwamba kuna mkubwa mmoja yeye baada ya kucheza mpira huyu anayesema kasajili vizuri, ana muunganiko, ana uwekezaji, lakini bado anatumia pesa nyingi kuzirubuni timu anazocheza nazo. Lakini sasa hivi nakuta nafikiri timu nyingi zimeamka sasa hivi hizi mechi tatu hizi naona timu zimeamka, ligi itakuwa ichezwe hivi, sawa, ligi ichezwe hivi, mkubwa akacheze mpira wake, sio maujanja ujanja, sawa. Tusiende na matokeo yetu mifukoni kwamba tunakwenda kiwanjani kwa sababu ile pale TRA au ile pale Pamba Jiji tunakwenda kuifunga. Hapana, tuondoe zana hiyo, dakika 90 ndio zikaamue, na ndio maamuzi ndio ya dakika 90, sawa. Sisi jana tumetoka suluhu, kwa hiyo tunajipanga na mechi nyingine kwamba tayari tumetoka suluhu mpira. Kwa hiyo tunacho sasa hivi tunajipanga na mechi inayokuja na TRA ya raundi ya pili, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hainitishi. Pengine waandishi mnataka sana kusema kwa sababu kutoa sare jana, kwa sababu Yanga alikuwa akatoa sare alibakiza point 3, nilikuwa nategemea point 3, pengine jana mimi ningeshinda ningebakiza point 1, lakini hiyo mimi wala hainitishi sare ya jana, kwa sababu nafikiri kwenye raundi ya kwanza mimi bado na michezo miwili itakuwa, si ndio?
Mkononi.
Miwili mkononi. Tuseme sasa hivi ligi nzima bado mimi na michezo 17, Utopola na michezo 15. Kwa hiyo nahakikisha hii michezo inayokuja kwamba ligi sasa ni ngumu, ligi ni ngumu, wachezaji wajue kabisa, wachezaji wa Simba bado tunaendelea kuwahamasisha wajue ligi sasa hivi ni ngumu, haina underdog. Yeyote aliyeingia kwenye ligi ni mkubwa, waende wakakaze buti, wakakazane, wakacheze kwa nguvu, wakatumia nguvu zao zote kwa jasho na damu, wakajitoe kwa sababu ya nembo ya klabu ya Simba, wakajitoe kwa sababu ya nembo ya klabu ya Simba. Hakuna mdogo safari hii, huwezi kupata pointi mchekea mchekea. Kila mtu amekuja kushindana, na kama kila mtu amekuja kushindana, basi wachezaji wetu waende kimashindano ili tupate matokeo.
Unahisi wakati sahihi sasa wa Pinpin kuonyesha tofauti dhidi ya Kaisari?
Ah, kabisa, kwa sababu kabisa Pinpin Kamara bado anahitajika golini kabisa. Pinpin Kamara anahitajika golini kwa sababu unakuta hata goli la jana faul ile pale ilipopigwa, kwa sababu pale alipopanga ukuta na mtu kapiga pale pale na mpira umempita pale pale. Afadhali bahati mbaya ungepigwa upande mwingine pale pale, kwa sababu niliona kosa lake la kwanza baada ya kupanga ukuta alibonyea chini namna hii. Niliwaambia watu huyu anafungwa, kwa sababu ukibonyea chini si uoni, kwa sababu mpira utakapokuja unataka kuinuka tayari mpira ushapita. Kweli ndio alichokifanya mpigaji, sawa. Akampiga pale alipobonyea, alijua huyo wakati mimi napiga mpira kwa haraka, yeye akiinuka tayari mpira ushapita, la kweli. Alafu alitoka kidogo kwenye goli, unaona makosa ya goalkeeper, sawa, makosa ya goalkeeper, kwa sababu ule mpira umemgusa na hatujui plani yake ilikuwa ni nini, kwa sababu shuti ilikuwa ni kali. Tunajua sisi kwa Kwa magolikipa ambao wakubwa au magolikipa bora kabisa, sawa sawa, hawezi akataka kuidaka ile shuti. Ile shuti ni kwenda kupiga ngumi iende kona au ya kuibetua itoke mwambani nje, sio kudaka. Yeye akataka kudaka, kwa hiyo imemzida, kwa sababu alikuwa anatoka chini akawa mzito kuliwahi shuti kuinuka, ule mpira umemparaza ujue hivi kama kausukuma ndani. Mimi nafikiri kosa lile ameliona, na nafikiri pengine niseme sana kwa mwalimu wa magolikipa, makosa yanajirudia rudia. Tulifungwa na Mtibwa, adhabu kama ile imepigwa, Abeli anafungwa. Sasa hiyo ni kosa la mwalimu, na mwalimu aangalie makosa yale. Kwa nini magolikipa wanafungwa magoli kama yale? Na yeye ndio mwalimu wa magolikipa. Kwa hiyo anatakiwa afanye training ya vitu kama vile kwa magolikipa wake. Kuna kosa hilo. Najaribu kumwelimisha, najaribu kumkumbusha mwalimu aende kakae na magolikipa. Kosa la pili natoka kwa golikipa ile. Kwa hiyo kuna shida kidogo hapa kwenye mipira ya kutenga. Nafikiri akirudi nao mazoezini akayarekebisha ile makosa yatarekebishika.
Yes bana, mzee Mangia, tunasalia hapo hapo Simba Sports Club. Balaa mlilolitaka nyinyi wenyewe inaonekana watu wameamua kulisimamia kidete, nikimaanisha Aura pamoja na mwenzie Gwe. Sasa hivi wanakabwa na watu wawili mpaka watatu.
Wana
Wanakabwa na watu wawili mpaka watatu.
hiyo haina shida, kukabwa na watu wawili wala watatu haina shida. Unamuona Aura sasa kafunga goli jana, wao wakabe wafanyeje, lakini watafungwa tu. Sisi kinachotuathiri hizi mechi tatu kwamba tunacheza bila striker. Tulisajili mastreka wawili, tumesajili Selemani Mwalimu, tulimsajili Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anakula hela yetu sasa hivi kwa matukio yake aliyofanya. Nafikiri ameondolewa kambini, yuko Ghana nafikiri. Sawa, yuko kwa Ghana baada ya kusimamishwa. Selemani Mwalimu kosa unaona lile mchezaji kabisa wa Singida amemsababishia kosa Selemani Mwalimu. Sawa? Na bado bodi ya ligi na kamati masaa 72 inatuhujumu. Kwa sababu walikuwa wanajua kuona kabisa yule mtu kasababishiwa na wameona kwa dhahiri kabisa matokeo yake wanamfungia yule mtu. Sasa hizo ni hujuma za kutuhujumu. Bodi ya ligi wazi wazi haiwezi kukwepa hapo kwa kutuhujumu.
Yes ba.
Tumecheza bila striker mechi tatu, lakini tunasema mechi inayokuja Selemani Mwalimu na TRA anarudi kama striker, moto utauona.
Mangia, umenikumbusha hapo Paulo mzee Malinyi
Hapana, Mangia, mimi naitwa Malinyi. Mangia yule kule Serengeti, mliongea naye Serengeti, mliongea naye Serengeti, mimi Malinyi.
kumrazi. Mzee Malinyi kumrazi sana. Umenikumbusha tukio ambalo amelifanya Djigui Diarra pale dhidi ya TRA la kumrukia striker wa TRA.
Yeah.
Watu wamelaani kile kitendo, yeye hayupo fair. Na kamati ya masaa 72 mpaka sasa hivi ipo kimya. Na
Kwa Djigui Diarra, kwa sababu kamati ya masaa yote imekuwa Yanga hawezi kufungiwa. Ila angekuwa golikipa wa Simba angefungiwa. Kwa sababu kamati ya masaa 72 ndio imekuwa Yanga na Yanga imekuwa kamati ya masaa 72, hawezi kufungiwa. Hata afanye nini? Si mliona alimpiga kiwiko kule mchezaji wa Mtibwa, kafungiwa. Tayari kuna manasaba kati ya marefali, kuna manasaba kati ya masaa 72, kuna manasaba kati ya bodi ya ligi, kuna manasaba kati ya TFF na Yanga Afrika. Sawa? Kwamba wachezaji wa Yanga ambao wale waliokuwa mahiri hata wafanye nini wasifungiwe, kwa sababu wakifungiwa hali itakuwa mbaya zaidi. Lakini kwa sababu na nyinyi mnaliona hilo, sawa, tunaiomba kamati ya masaa 72 itekeleze hilo. Mchezo na TRA amefanya lile kosa la makusudi. Leo yameshapita masaa 72, imekaa kimya, wanajikanyaga kanyaga hapa. Tunataka kuona Djigui Diarra anafungiwa. Sawa, tumeona juzi mechi na Prison, sawa, Pacome atakuwa apewa adhabu hata kama sikufungiwa hata faini ya kumzalisha mwenzie kumvua bukta. Na wakati kwenye kanuni za TFF zinasema wachezaji nao waelimishwe ili kulinda heshima, utu na ubinadamu. Iko kanuni hiyo. Unapomvua mwenzie bukta, japo mwamuzi kwa mapenzi yake kutoa penalty, ile alimzuia asifunge goli akutoa penalty, lakini tutakuona kamati ya masaa inampa adhabu Pacome. Hatuko pale kwenye kuvuana nguo. Sawa? Tunataka kuona kamati ya masaa 72 ili usifumbie macho. Tunataka kuona wanatoa adhabu kwa Pacome kwa kumvua mtu bukta. Sawa sawa. Tunataka kuona adhabu kwa Djigui Diarra kwa kumrukia mtu miguu miwili. Wasijidanganye kabisa. Tunataka kuona adhabu inatendeka. Wasipotenda hii tutaelewana vibaya.
Mzee Mangia, msimamo wa ligi mmepishana kwa
Sababu sema lini sio Mangia. Mbona unachanganya jina Mangia? Mangia limekukaa sana.
Mzee Malinyi, msimamo wa ligi unaonyesha kwamba Dar es Salaam Young Africa bado anaongoza, lakini Simba ana viporo mkononi na akishinda viporo hivyo vinakuwa anatofautiana kwa pointi 3. Lakini pia na Azam naye juzi alisuluhu na yeye Tunaangalia mbio hizi za ubingwa, unahisi Simba bado anaweza kutoa ubingwa?
Jana. Kabisa kabisa. Unajua nikwambie kitu kimoja, Simba na Yanga hizi suluhu, Simba na Yanga pana kitu. Suluhu ya sisi na Pamba jana umeiona, Mtanda kasimamia, Mtanda kasimamia, mkuu wa mkoa Mtanda, mwanachama wa Yanga, umeona kasimamia, katoa milioni 10.
Milioni 10 kaweka pale,
Inapokwenda Yanga atoe milioni 10, umeona kabisa kasimamia, sawa. Yeye kwa sababu ana manasaba kwamba Simba lazima ifungwe kwa sababu ya wanachama wake wa Yanga Afrika. Sasa na sisi tutaingia kazini huu mpira, kama tumeamua kucheza rafu, wote tutacheza na rafu, twende tutusubiri mpaka mwisho wa ligi.
unamaanisha nini?
Anasema hivi kwa sababu imeamua kuwa rafu, tumeamua kuchezea na rafu, acha tuchezeane rafu tu. Mtanda mmemuona wenyewe anatoa milioni 10. Yanga inakwenda kule, sio mara ya kwanza, na mwaka jana alifanya hicho kitu. Ikienda Yanga atoe milioni 10. Yeye kama wanachama wa Yanga, lakini kama mkuu wa mkoa, yeye kule amepewa kwenda kuiongoza serikali ya mkoa. Inapokwenda Simba wote wananchi wake kwenye mkoa ule, sio wananchi wake kwa Yanga tu. Lazima alielewe hilo. Sawa? Cheo ni zamana, kesho hata kwa mkuu wa mkoa atakuwa mtaani, atarudi kwenye maisha ya kawaida. Asitengeneze ubaya na watu. Asitengeneze ubaya na watu, kama tumueleze ukweli. Sawa? Sasa wao kwa sababu wameingia kitu hicho na tunaona mkuu wa mkoa Mtanda amefanya kile kitu, na sisi tunakuwa mikoa vile vile. Watatusaidia Yanga wanapokwenda. Hata sita. Kwa sababu kama mbwai na iwe mbwai. Kama kuharibu tutaharibu. Ligi itaeleweka. Tutakabia, yaani sasa tunakabia na juu, hakuna mjadala. Sasa hivi tunakabia na juu, litakalokuwa na liwe.
Lakini yes, katoa motivation kwa wachezaji wake.
Mbona anapoenda kucheza Yanga atoe motivation? Yesu mkuu wa mkoa wa Mwanza, Pamba sinacheza na Yanga. Yanga ikiwa pale mbona atoe motivation kwa Pamba? Ila Simba tu ndio anatoa motivation. Ikienda Simba tu, ikienda Yanga wanakuwa watu wa Mwanza pale pale watu wake, si ndio? Ikienda Simba wale sio wa Tanzania na kwa sababu sio watu wa Mwanza. Yeye anacheza na Pamba ndio timu yake. Tunataka kuona na Yanga ikienda pale anahamasisha vile funga Yanga. Kwa sababu si timu ya mkoa wake, atasema anasaidia timu ya mkoa wake yeye, naye ndio mlezi wa timu, si ndio? Pamba kwanza, Yanga baadaye. Tunataka kuona hicho kitu ili ajisafishe, lakini kama sio hivyo, bila kujisafisha, sisi tunamwambia ni maisha tu. Leo mkuu wa mkoa, kesho anakuja kuwa raia kama kawaida. Sawa, kuna maisha mengine ya baadaye, lazima alikumbuke hilo.
Mnyama anaondoka dimbani dhidi ya TRA, mlimkimbia Arusha, hatimaye mnakutana naye pale Jenerali Isamuhyo.
Yeah.
Vipi, mmejipangaje kuhusiana na hiyo mechi?
Sisi hatujamkimbia TRA. Nafikiri labda mlielewa hilo, hatujamkimbia TRA. Kwanza tunatakiwa sisi tuiombe bodi ya ligi na TFF, mchezo wa TRA unaokuja upigwe hapa Dar es Salaam. Tukiacha wa sisi wenyeji, unaokuja upigwe Dar es Salaam ili kutuondolea gharama. Tumepata hasara mara hizi mbili, wenyewe mnaona. Tumekwenda Tabora wakati wa uchaguzi, yakatokea mambo yasitofahamu wakati wa uchaguzi, mpira ukaahirishwa, tumerudi Dar es Salaam. Umepangwa mchezo kwenda kucheza Arusha, tunakwenda Arusha. Mimi kama mgeni napata tena hasara, mvua inaanza saa 8 mchana. Sasa kuna haja na mimi nifikirie hasara zangu. Mchezo unaokuja, sio wanasema kama bodi ya ligi, bodi ya ligi kanuni ya 9 6C ina uwezo wa kupanga mechi, kuhamisha mechi kuipeleka popote, ina mamlaka hiyo, basi watumie kipengele hicho. Watumie kipengele hicho, hiyo kanuni ya 6C, kanuni ya 9 6C, watumie kipengele hicho kwa sababu Simba imepata hasara mara mbili. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi, yani TRA utabidi uje ucheze Dar es Salaam na kwa usafiri. Hicho kitu.
Vipi na waliotoa gharama zao huko kununua tiketi? Na waliotoa gharama zao huko kununua tiketi?
Wao watawarudishia. Watawarudishia, kwanza wanarudishiwa. Si mtandao urudishe hela za watu. Kwani zile hela kala mtu? Zile hela ziko kwenye account, zirudishwe tu. Kila mtu anarudishiwa namba yake tu bana. Sawa, ule si mtandao, kwani utashinda kurudisha? Si unarudisha. Mbona kwenye mitandao ya Tigo, Airtel, Vodacom ukikosea mtandao unarudishwa? Sinarudishwa. Wala haina shida. Haina shida na hilo. Ila sasa hivi nasema tu kama mbwai na itakuwa mbwai. Sawa. Wanasema kuna lugha moja wanasema ngoja nimesahau ile neno. Tuseme tu sasa hivi tunakwenda mguu kwa mguu sisi na mkubwa mwenzetu. Akicheza yeye tunatia timu na yeye tunajua kama pale alituma watu watano Mwanza.
Kwenda kushirikiana na mkuu wa mkoa Mtanda, na mmeona wenyewe wazi mkuu wa mkoa akitoa milioni 10 hajawahi kutoa, Yanga inacheza pale, bado mimi nalia na yeye.
Lakini mashabiki wa Simba wengine wanalalamika, wanasema hivi, Simba ya zamani ilikuwa hata ukiwekewa milioni 100 wao wanapambana kupata matokeo. Kwa nini hii ya sasa hivi inasuasua?
Ujue tumetoka kwenye wakati mgumu, sasa hivi tuko kwenye kujipanga upya. Sawa, hivi vitu vitarudi tu. Sasa hivi tumetoka kwenye wakati mgumu, hasa ukiangalia kwenye mpasuko wa viongozi wetu, ukiangalia kabisa kile unachosema Simba ya zamani, uongozi ulikuwa bora, mwenyekiti alikuwa bora, mwenyekiti aliyemchagua alikuja kusimamia Simba, viongozi na wajumbe wake waliipigania Simba. Wewe sasa hivi unakuta ule mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wanaifuatilia Simba kwenye mechi, unakuta viongozi, unakuta wao wamekuja pale, sisi tuliowachagua, kazi tuliowachagua mwenyekiti Mangungu tumemchagua na kazi alikuja kufanya Simba tofauti na wajumbe wake. Sisi tuliwachagua tukitegemea wanakuja kuisaidia Simba, kumbe wao wamekuja pale kutaka kumbomoa Mo, kumbomoa Mohamed Mo, sawa, na kuneemesha matumbo yao. Sasa tunasema hivi, haya tatulia, tunakwenda, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, itafika tu. Hicho unachokisema, watakuja viongozi bora, na hata utoe bilioni 2 utafungwa.
Shukrani sana mzee Malinzi.
Asante sana.